Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La.
Baby, achana naye bwana.
Sawa. Baby, ngoja kwanza nikaangalia nijue ni nani. Maana sijui ana shida gani, anagonga sana. Dakika moja, sawa?
Nashukuru Mungu mchungaji nilivyokukuta. Hivi ninavyokuambia hivi, sijui mke wangu nikirudi nitamkuta yupo kwenye hali gani. Manake amepandisha mapepo si mapepo, mashetani si mashetani. Muda wote yuko hivi kama njiwa. Naomba mchungaji unisaidie kwa hili. Naomba mchungaji unisaidie.
Yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani mchungaji. Twende mchungaji. Nakuomba mchungaji twende.
Sawa, tangulia nakuja.
Sawa mchungaji. Wewe nenda kajiandaa, mimi nakusubiri hapa uwanjani.
Jesus, Jesus. You know too much.
Baby, ina maana unataka kuondoka? Unataka kuniacha hivi? Unaniacha kwenye hali gani? Mara ya mwisho kukutana mimi na wewe ni lini? Haya. Huu mlango umekuja umeufungua unawacha wazi. Unategemea ataufunga nani Sopa kama sio wewe? Baby, mimi na mimi binadamu eti. Nakula, nashiba, damu inafanya kazi na mimi nina hisia mume wangu.
Sweetheart, naelewa. Najua kwamba nimefungua mlango lazima niufunge mwenyewe, najua. Lakini kuna mtu ana dharura kubwa sana huko. Anahitaji maombi yangu ya haraka sana. Nikichelewa huenda atakuja kupoteza maisha bure. Tafadhali mke wangu, acha nipeleke huduma, alafu nitarudi. Sikia. Mapenzi yapo. Wewe ni mke wangu, mimi ni mume wako. Nalala na wewe, naamka na wewe. Usijali. Right?
Niko hopeless.
Huwezi kuniacha hivyo baby.
Sweetheart, najua mke wangu, ila mume wako ni mtumishi wa Mungu. Nafanya vitu kwa kibali cha Mungu. Sikia, kaa chini. Kaa kwanza. Ewa. Sikiliza mke wangu. Hizi sawabu ndogo ndogo hizi ni muhimu sana kuzipata. Sawa, nakuja kipenzi.
Mama, mama, mama. Yeah. Oya. Sasa useme. Oya, mlete tuone. Jesus, Jesus. You know too much.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Jesus. Jesus.
Pole sana mchungaji. Acha mimi nimuwahi mgonjwa.
Oh, mchungaji. Pole.
Allah.
Pole baba. Umeloa eh? Pole. Sijui hata ukaugua homa. Ni baridi mchungaji.
Allah.
Oh, mchungaji. Sijui utakuwa umeloa pote.
Shindwa. Pepo mchafu wewe.
Ila mchungaji, samahani. Tuzo tukaingia ndani, nikapasi nguo ikakauka ili ukaenda kwenye ibada vizuri. Na mchungaji, naomba tuingie ndani.
Asante. Nashukuru sana. Hebu niambie, umefanya makusudi au bahati mbaya?
Sasa nawezaje kukumwagia maji mtu kama wewe? Ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya? Basi nashukuru.
Asa tukaingia tu ndani kidogo nikapasi hizo nguo zako.
No, hapana, usijali, usijali. Usijali. Asante.
Hello.
Uko wapi?
Niko Tegeta, napandisha hapo juu kwa wanangu kidogo.
Okay, unaweza kuchukua bodaboda uje hapa nyumbani mara moja? Sasa hivi.
Okay. Dakika 0. Sawa.
Halo? Halo? Huyu naye sijamaliza hata kuongea naye ashakata simu.
Mamtu. Ndo nipo hapa na cheki boda.
Njoo na zana.
Zana?
Njoo na kondomu.
Fresh hiyo. Imeisha hiyo. Sawa. Boda yuko. Nachukua boda dakika 2 nakuja. Boda yuko wapi? Oya boda. Boda yenyewe hapata hakuna hapa. Boda. Oya kaka.
Mchungaji. Vipi, umeona balaa lile?
Allah.
Balaa gani?
Yaani unaniambia mchungaji wewe hujaona?
Mimi sijaona chochote, naona nimemwagiwa maji tu. Au kuna nini kimeendelea?
Ukisikia uumbaji wa Mungu ndo ule. Umekiona kiuno kile cha yule dada?
Wewe naye pia ni pepo vile vile. Hebu twende, twende.
He, mlamba lips tena. Nani amekuonesha kwangu?
Achana na hizo pigo za kulamba lips. Leo kuna kitu nimekifuata alafu na haraka sana. Nimefuata kazi.
Kazi.
Mambo ya kilemba, Na shughuli nataka nikamuoneshe mtoto wa mtu huko.
Hadi wewe mlamba lips umepata demu. Allah. Wanawake tuna kazi.
Jesus, Jesus.
Oya sikiliza. Mkongo umeisha. Ila na hii hapa. Unaiona hii? Hii hapa kiboko. Ani hapa baruza.
Allah.
Yaani kama amekula lako anarudisha mwenyewe kiulaini. Hii hapa. Yeye mwenyewe ataomba po. Hii hapa. Kama unataka nikupe.
Mama, mama, mama.
Matumizi yake ipoje?
Matumizi yake ni kutafuna. Baada ya nusu saa.
Unatafuna naenda kufanya kazi baada ya nusu saa. Ila sasa huo una uhakika yupo ndani kabisa.
Ah, hiyo hakika. Yaani mimi kuhusu mimi? Yaani mimi uhakika fulu fulu, sikaitaka mwenyewe. Yaani kuna mtoto wa mtu ninavyokuambia hapo kashoboka. Sasa lazima nikaoneshe. Umesema nusu saa?
Nusu saa tu.
Sikupingi. Fresh.
Kama kawa.
Ngoja mimi nikabaruze.
Mchungaji, ile hali unaoiona ya mke wangu pale tangu asubuhi yuko vile vile. Wameniloga mimi, wamenishindwa, wameamua nimloge na mke wangu. Mchungaji, naomba nisaidie. Mke wangu ameshindwa hata kwenda kazini leo kuuza shanga.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareth, na kuamuru pepo shetani mchafu ambao upo kwenye kichwa cha huyu dada, ambao upo kwenye mwili wa huyu dada, na kuamuru toka, rudi kuzimu, potea, hapa sio mahali pako, shuka chini, potea kwenye mlango wake.
Uko sawa?
Mtumishi, wewe una pepo la ngono, na hilo pepo amekusababishia huyo. Labda niwaulize swali. Mara ya mwisho kumpatia haki yake ya ndoa ilikuwa lini?
Mchungaji, hivi ninavyokuambia leo tu asubuhi nimempa haki yake ya ndoa. Na tena nimempa kisawa sawa. Mimi ni gentleman. Mimi sikopeshi. Mimi ni mtu madavi davi. Ananijua mwenyewe.
Mchungaji, hii hata ilikuwa kwa ajili yangu, ilikuwa kwa ajili yake. Hivi mchungaji, dakika moja, dakika moja mchungaji, hivi kweli jamani? Sasa hapo tena atasema kweli nilikuwa ni kwa ajili yangu hiyo.
Nisikie wewe, haya yote unayataka mwenyewe. Mimi nilishakwambia siku zote usiniwekee mbwembwe. Wewe unaweka mbwembwe. Unategemea nini? Unanitoa mchezoni. Sikujua. Mke wangu, hivi kuna haja gani siri zetu za ndani na tena za chumbani unaenda kumweleza mchungaji? Ili iweje?
Mume wangu, wewe unaumwa. Ongea na watu wakusaidie. Sasa kuna kosa gani mimi kumwambia mchungaji? Tena yule sio mchungaji tu. Si rafiki yako wewe yule.
Sikiliza nikwambie wewe, mimi sio mgonjwa kama unavyodhani na wala siumwi. Mimi ni gentleman, ni mwanaume niliyokamilika.
Allah.
Tatizo liko kwako. Mimi nilishakwambia usiweke mbwembwe. Ukiweka mbwembwe tu umenitoa mchezoni. Hautafaidi mambo yangu.
Ah, Cheupe. Tulia, nimeshafika.
Subiri nikuoneshe wauni tunavyoipiga show. Leo taomba po leo.
Hello, sweetheart.
Baby,